Bitter person just simply because of what has transpired. That is somebody's mother. That is somebody Samido, can you mute bwana?
Hello.
Sidondo, mute your mic yako.
Niambie ni ngapi?
Sidondo, mute.
Okay, sorry.
Yeah. It is very painful.
44886 54.
For instance, now we are going to bury one of us. We are going to bury a Kenyan.
44886.
Somebody's daughter, somebody's mother anawekwa kwa mchanga kwa sababu ya mirengo ya kisiasa. This goes beyond even that scenario that transpired. Even this TikTok, we have intolerance. Whenever someone has a different ideology than yours, you tend to feel that that's an enemy. You are not able to embrace an individual with different ideology. There is this thing that we have at E platform near one term, E platform near two term. Very retrogressive mindset. This is a democratic country. And that democracy is what we need to emulate and embrace. How can we embrace it if we are trying to demean someone courtesy of his affiliation, courtesy of his thought, courtesy of his idea? Not practical. Now imagine we are here and maybe all of us are affiliated to maybe one term.
Can you get his number? 44.
What discussion will we be having when we are all affiliated in the same side? I think this is a game of tactics, it's a game of persuasion. Once I come here, I say what Ruto has done. Somebody else comes and says that Ruto has not done this. We go like that. You end up persuading me or I persuade you. But getting a point where somebody lose life, courtesy of his or her political affiliation, that is extremely bad.
Na Shikani hao ni actors.
And somebody said maybe people are going a lot through a lot.
Shikana hao ni actors.
But Kenyans, you cannot be saying you want good governance and you are really raping the constitution. This constitution tells us that everyone deserves to live. How comes you are saying you want good governance and you are killing your own? Not that she has hajaua mtu, amesema tu Ruto two term. Hiyo ni good governance gani logically? How do you feel when somebody is crying over lost who has lost his mother because amesema Ruto two term? How do that person feel when somebody's mother is crying someone of losing a daughter? SIASA watu wangu, let us improve. We differ ideologically, but we need to embrace democracy. Among us here, there are people we differ ideologically, but we respect each other. That is politics. And Osoro told you one thing the other day, that you will come here, we'll just say one term, two term, but at the end of the day, we'll just have meal somewhere. Sasa wewe unapiga Mkenya mwenzako, wale viongozi unawapigania wako hoteli kwa mahoteli wakila. If those who have been in this politics for a long time, who knew that Ruto and Raila could work one day? They called each other names, but they worked together. Who knew that Raila, Ruto could, Uhuru Kenyatta could work with Raila Odinga? Sasa ni it is just retrogressive. Let's up our minds. Tuko watu wazima kidogo. SIASA ni SIASA. It is painful that kuna matanga yenye inasababishwa na Mkenya mwenzetu. It is painful that a family is crying because of politics, because of ideology. Na nasema tena, it is beyond even what you are telling us. What has transpired should be a lesson. Let's learn to embrace each other. Let's learn to listen to one another's thought and respect it. Kenya ni kwa akisema hapa mimi ni tuta nimeona barabara sawa tu. Mimi ni labda mtu awanta maji aseme mimi sijaona barabara. That is how we work it out. Mwisho wa siku yote yataamuliwa kwenye debe. 2027 is coming. Is where you will speak. If you are really angry, go vote there, whatever you want. Don't be angry with your neighbor. Those who are there in 2007, we saw a lot. A neighbor turning against a neighbor. Now, if you kill your neighbor, somebody you've been borrowing salt, somebody you've been working with, and then in the context of somebody, can you close your mouth?
Boy, naingia.
Funga mdomo. You are engaging courtesy of an individual who is not even within your area of nini.
Sasa
Mtu ako mbali, ako Nairobi huku unapiga jirani yako.
Bwana sky
Uko na akili kweli? Hivi ati one term, two term tunapigana na mwenzangu courtesy of an individual who is very far.
Nilikuwa nakuja kuna push inaingia hapo kwa
That is not making sense. It is very painful na ni mbaya sana kuua mtu bwana.
mountain hapo mbele.
Kwani tunafundishwa aje? Unauaje mtu kwa sababu ya SIASA? Unauaje mtu mpaka aekwe kwa afanyiwe mazishi, aekwe chini ya futi 6, na you are very happy saying one term. I think I'm pissed off, so allow me stop at that point. Thank you.
Okay, so before tuendelee, naona Naona before tuendelee tap tap, alafu naona watu hapo wa comment wanasema vitu. Nimeona wanasema Rex, wanasema Gen Zs. I just want to make it clear. Guys, some of us were part of that demonstration. Ni tu we change amid the way. So we change hapa in between. Some of us, I was part of that demonstration.
Bunge la Mwananchi.
When you want to bring stories za Rex, tunaweza bring za Yala, tunaweza bring za Kenyatta.
Because I didn't speak of that, kidogo tu bunge la Mwananchi, one minute, seme kitu kuhusiana na hiyo. Nobody has ever celebrated.
No?
Ngoja kidogo bunge, nimalizie, si kuzungumzia hilo kidogo, tunaomba na samahani kwa kurudi tena. Nobody has ever celebrated a demise of anyone, including Rex. No life is, it is, no one deserves to die. We had these positions, we've been in this tiktok for a long time. Tulisema hakuna yeyote ambaye anafaa kufa, na tuseme hasa kwa sababu Rex alikufa, huyu pia anafaa kufa. Rex did not deserve. We had even the Ojwang, the young man. We said no.
Yes.
So what am I saying? Nobody deserves to die because of politics. By Rex. All of them were not supposed to die and be condemned. And whoever is responsible should take should be tasked. Wacheni mambo ya kuleta siasa kwa mashida kama hizi.
Exactly. So tusiseme stori za Rex, stori za nini. Maisha ikipotea imepotea, hakuna kitu inaweza replace, whether ikwa regime ya Ruto, regime ya Uhuru. Yes, go ahead Kenya. Unmute, unmute.
Okay, okay.
Wacha Kenya, ngoja.
Kenya unmute. You're
Haya, ongea bro.
Just
Ongea bro.
okay. Good morning, good morning, guys. I also condemn whatever that is happening. I condemn everything that has been happening. And I've always said here, mimi kwa hizi social media nimekuwa kwa so many lives. When you go to somebody, by the way, me I support the government. I support what the government is doing. Sijui mambo ya two term na one term. I support what I can see with my eyes. So nimekuwa kwa some, you go to some live somewhere and some guys are watu wanasema sisi ni one term, huyu mtoeni hapa, and you are, unatolewa na hasira, huyu anakwanga watuta, mtoe huyu, ni blogger wa government, sijui nini. And then when I get down, I'm like, okay, is this where Kenyans we have reached? Like, why are we even siasa? Why do you first of all take siasa na uweke kwa roho? Please, why do you put politics in the heart? Like, unachukua siasa ati ndio inakuwa maisha yako yote? How? Me, let me tell you, I can change my position anytime I want. You cannot stick me on two term or one term. I can change my position anytime I want to change. I have a right to change and see if there is a change where I'm going, I can change. Like unapata watu wanaongea mahali, wanaongea mambo ya serikali. So when you go there and you bring out your ideology, they are like, ah, huyu mtoe huyu kwanza, alafu unatusiwa.
Namba iko wapi sasa? Mhm.
So hiyo hasira, my brothers and sisters, that kind of hasira, it has now gone to the ground back at home now.
Ngoja. Sasa 4 4. Mhm. 6 5 4
Wale watu wamerudi wako sasa kwa ground, wamebeba hasira kwa why are you even hasira because of a politician?
4 4 8 8 6 5 4.
Hawa watu mnaona mnabeba hasira juu yao, kesho utaona Ruto na Gachagua wakisalimiana.
Halo.
I'm telling you the truth.
Walikuwa makaje wake
Tomorrow Ruto and Gachagua are going to be somewhere eating somewhere. Even right now we don't know what they are talking.
R124.
Okay, bwana.
Unaona, unasikia daktari wa Gachagua anasema vizuri kotini,
Huh?
Sema spring imebaribika.
Ruto alipigia daktari kumuuliza huyo mjamaa anaendelea aje.
Spring ya wapi?
Kama kweli angekuwa anamchukia angempigia simu kumuuliza hivyo.
124 gani?
Spring ya wapi? Hii ya shock.
You see, so these are some of the things that we need to look onto.
Si kawaida tu.
We are talking about leaders trying to break the constitution, but we Kenyans are the ones who are breaking the constitution.
Hiyo ni fianti.
We are the one who are breaking it from the beginning. We are denying ourselves democracy. Democracy ijaanzia huko juu, imeanzia huku chini. When you meet me and I have a different opinion, why should you hate me because of my opinion? My opinion is just my opinion. Why do you hate me? We Kenyans, we are the problem of our own. Because at the end of the day, mmeona Raila, watu walikuwa na support Raila, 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 wanaenda huko, unasikia Raila amesalimiana na president. Sasa unashindwa wewe kama mwananchi, na ulipiga jirani yako mguu ikavunjika because of Raila and Ruto, unashindwa sasa utaanzia wapi? The democracy should start with us down here. We should embrace democracy. Whether you are supporting the other side or I'm supporting this side, we are just supporting ideologically. It is not something of blood and sweat.
Hata kuwedini
Kama ule mtu hafanyi venye unataka, si unatoka.
Iri confirm.
Me, I was even thinking of going to support Sifuna because I, But then Sifuna again changed his
Eh.
Haya, hiyo steering ilikuwa kiti ngapi?
mind and I'm like, okay, let me go back to Ruto. So why do you even think about carrying something uanze kugonga mwenzako kwa sababu ya siasa, surely?
Hapana, kadogo ile laini ile ndogo ile.
Number two, the police should do an investigation and confirm and arrest those people who are involved in the burning of that lady.
Alafu kuna kabuti ya comment inakuwa hapo kwa steering, unaona?
We need it to be done in a speedy way. But again, guys, I want us to think about this issue.
Hiyo haina.
I'm not saying that it's a lie.
Alafu repair kit ya niwekee kit ile.
Please get me right. I want us to think about this issue on a different angle.
Kuna hii mabati inakuwa 3 ply
I know we are so emotional right now.
Ngoja nitafute namba nikwambie.
We are thinking on how somebody amechomwa kwa sababu ameweka tattoo ya president. Kindly take away your mind kidogo out of that, kidogo too, and think about, are you sure that is the reason she was banned? No, I'm not saying that that's not the reason. We need to also come to the ground and do investigation should be done. Tujue, is that the reason why alichomwa? Because watu wengi tumeona wengine wamechomwa juu ya relationships, wengine wamechomwa juu wamepatikana sijui wana cheat or something. Unajua si tuliona tu kwa social media. Kwanza micha niliona ya kwanza ni kwamba amechomwa na acid.
Yeye mama tena anasema naenda kwa mbebe.
The second thing niliona amechomwa na maji moto.
Namwambia hata Haya, mbebe basi.
Unaona? So those are two contradicting statements.
Juzi nilipa nakulipa. Ulikuwa umesema utatoa paka.
We need to know, is it true that that is the reason why alichomwa?
Hakuchukua sasa leo atafika. Akifika
We need to come to that conclusion. Tusikuwe tu emotional, hey, alafu baadaye matokeo itokeze ya kwamba alichomwa kwa sababu ya maybe mwanamke alichomwa mwenzake, such kind of things. We need to be very, very, like, we need to be sober. Politics inataka soberness. Politics haitaki hizi pressure tuko nazo, inataka mtu sober. Kama wewe ni mtu unajua uko emotional na nini, wachana na siasa, enda fanya kitu kingine, hata usiangalie siasa. Siasa inatakanga soberness, you should be sober. Venye J Official have been your, na kufuata sana all the time. You are always very sober. You are not lenient to anyone, but you always bring sober things. Zile vitu sober zenye tunaona this thing, you analyze things before even talking. Kuna watu hapo wanaongea wanasema oh, sijui nini. For example, right now people are on the streets because of fuel. Guys, can I tell you the maximum fuel can be reduced right now? It is 17 shillings. Kama serikali imefanya zaidi kabisa, zaidi kabisa, imefanya ya mwisho kabisa ni shilingi 17 kutoka kwa hiyo 240. Sasa hiyo imetusaidia bado kweli? Haijatusaidia. So not unless tuende kwa subsidy. Na subsidy ni sisi tu wenyewe tunachukua pesa ya hii tunanunua hii, na ni sisi ndio tutalipa. That is what it is. So before we even think about these things going and doing all those kind of things, my brothers, politics muache kuweka kwa roho. Mimi nimeona hata hapa kwa TikTok unapata mtu anatusi mwingine, unatolewa kwa live kwa sababu umesema opinion yako, unarushwa huko, alafu mnaenda mnajikusanya mahali watu wa one term, alafu wengine wanajikusanya mahali watu wa two term. So utamu iko wapi? Utamu wa siasa ni mtu alete opinion tofauti na yenye unaleta.
Gaddafi.
Hiyo ndio utamu wa siasa. Aseme mambo yake tofauti, wewe useme mambo yako tofauti.
Watu wanasemaje?
Hapo ndio mnakutana na mna agree ama mna disagree. Lakini utamu hakuna kwa kuongea vitu the same. Ati mmejikunja ka group ka one term mahali mnasema hey, hata niliona amefanya sijui nini.
Na wale anaanza mataka kirani
Hey, mwingine anasema oh, hapo mnajiconsole na mnaharibu mind zenu na mnajidistort kabisa. The more you are talking about that, the more you are distorting yourself. Ukienda kwa live upate hautakiwi kuongea mambo ya two term na wewe ni wa one term, ama utakiwi kuongea mambo ya one term na wewe ni wa two term, toka hiyo live.
Nashikilia hapa. Sawa.
That is not the right one. That is not the right platform. The right platform ni ile watu 10 wako huku wanatetea serikali, watu wengine 10 wako huku wako upande ule mwingine, alafu mlete maoni yenu pamoja, mpewe equal chances. That is politics. Sio hii mambo ya kukua ati sasa mimi na support yule, siwezi kuongelea kwa hiyo group ya wale.
Salamu alaikum. Nilifungia job unaenda kwa strike.
Please, this thing should begin with us here.
Anakuletea la.
We should begin from here. Thank you.
Okay, hata kule kwingine Dar es Salaam.
Sawa sawa. So I want us to talk in this order. So we'll go to Engineer Willis, then Barista, then Sidondo, and then Sadondo, Sidondo Junior. Yeah, tutaenda kwa hiyo order. So Engineer Willis, alafu mna tap tap tukiongea.
Okay. Thank you, thank you, thank you, guys.
Ndio. Kuja na kile vizuri.
My brothers have really spoken very well. They are making sense. First, if indeed this lady aliumizwa because of politics, then that's so sad.
Oh, sorry, sorry bro.
Because I think we have
Sorry, sorry kidogo. Willis, I just wanted to clarify something. Eh? When the event happened, we were told, but tulikuwa reluctant hata kuipost until alifanya interview akaconfirm yeye mwenyewe. So issue ni alichomwa na three guys na walikuwa wanaambia kwa nini amechora tattoo ya Ruto na wampatie pesa Ruto amewapatia before wammalize. That's hiyo ni statement yake, interview yake. So yeye mwenyewe ndo alisema watu wamemchoma walitumwa na watu wa nini, ukiangalia interview. So let's just clarify that, and you can as well go back and watch our interview. Kindly, sorry for interrupting. Continue kindly.
Okay, my brother. So this is what I'm saying. The politics of intolerance is something that uncool. We don't need to have those. I mean, stopping somebody on the road and just ask them for money they have given. Most of people supporting government or supporting opposition for even they have never even met these candidates. But it's a choice because this is a politics. But when we want to transfer our anger, frustrations to our fellow women or our fellow citizens, then this is where we are losing it. I think we need to be honest because remember, the people always reflect their leaders. When you see a leader, the behavior of a leader, that's exactly the behavior of his or her people. Why am I saying this? There's something that happened since President took over. In fact, it started on the government, Uhuru's government, that the hooliganism system, where politician will protect, they want to protect themselves na watu.
Waalaikum salaam wabarakatuh. Umeingia ama mko strike tena?
So they will encourage this, then they will transfer this based on which powers they have.
Okay, sasa ni kesho inshallah mwanze mapema.
Last time we were having a problem, we are having a discussion with Pinches and the rest. My brothers were here. I think Sido was there, where you find out that there are team being escorted by the police officers. At for that time, as a person who is supporting certain politician, ungecheer up na useme haina shida, ana protect, anajiprotect, but you don't know what you are messing up. Now, how do this connected to this? It's like this. When a policeman agree to escort, to give protection to the goons, daylight, and they want to do it in such a way that they portray that it is just no problem. Then we as people and fellow politicians, they will just look and say, you know what, kila mtu utapata. Kwa siku hizi unapata mpaka kwa hizi mamkutano, the politician anasimama alafu anasema we kuja na gun zako utapata mimi pia na niko na zangu. Unaona hiyo? Do you know why this is happening? Because for me, I think we have the weakest police boss we have never had in our history. This man is sabotaging government, and this is the reality. I'm not being biased on him, but the guy is very incompetent, and we need to call him out. Followed by Murkomen. These two individuals are very incompetent to an extent that they don't see anything good. When Murkomen were interviewed about the hooliganism system, what happened last time, these were his words that people, those people who are being escorted by police, was just they were just giving a police protection. How can you give a police protection in the Republic of Kenya? A Kenyan governed by law. So my point is what? We have the weakest police IG in our country, police boss. That man is either sabotaging government, Ruto's government, or is up to something, or is just incompetent. We have to call him out because we have seen the worst scenario that we have never had. And these are things that we need to call him. The next person is Murkomen. I wonder why Murkomen will differentiate being in public office and protecting the government. I mean, being in public office and protecting the right of the people and people who put him there. If you can, somebody like a minister can come out and say something that even not should not even come out of his mouth. These utterances always transform direct to the normal people on the ground. That's why you see these people have this courage, my brothers, to stop a lady on top of the road to ask them, give us the money you are given by the president, and they don't even have evidence. And to go an extent why, because the reason why I'm saying the money was just part of it, but I know they aimed that lady, knowing because the process of them carrying acid going to this lady, meaning they are aware, they knew what they wanted. But this is happening because they have seen The goons are walking freely in our streets after causing atrocities, and they're just walking, nobody even bothering, because there's no goon who was arrested and prosecuted in the court of law. The judges are waiting for them, but nobody want to do that. Do you know why? Because they'll be protected. Recently, a senator was attacked in the middle of the city where he's supposed to be safe. So my point is, President Ruto must, it is high time he has to come out and he has to do away with the police IG as soon as possible. And he has to do away with Murkomen. Let him transfer it another ministry or just let him go out. If his Murkomen ni mtoto wake, hawezi kosa kumpea kazi, ampeleke mahali ingine. But aanze na police IG because police IG even superior than even the minister because he's the person who is all the police are taking order from him. Now, if a police IG cannot protect the lives of our people, this has nothing to do with the politicians now. If they cannot protect the life of our people, the other day, our mothers and children were tear gassed somewhere just because they were looking for Gachagua. Why do they have to leave Gachagua? Anatoka kwa boma yake anaenda mpaka kwa ndani ya church, alafu wanamtear gas there. What did that say? That is they are trying to sabotage the president because they knew immediately wataenda na tear gas in this church, Gachagua will walk free because they will never reach him. But the children and the women in that church will be suffering. The people are very innocent. So my point is, this man is either sabotaging the president and the president is just looking and thinking that is just normal. He has to do away with him immediately or else things zitalipuka. So this thing that we have seen our politicians are doing, protecting goons, protecting murderers, working with goons, then they want to glorify and say it's just normal, no problem. Now these are the result. I've watched the videos countless times. And my brothers, let me tell you, I've been privileged. I've gone to over 21 countries, and I can tell you this for sure. If there's something that nobody, no country take slightly, don't even want to joke with, is the issue of security. Because immediately you have a police boss who is incompetent, your government will be named failure. You can't just protect the life of people. And this guy has proven to us that he cannot protect the life of our people and he need to go. That's my point. So I just want to say for us who are watching, let's have patience with our brothers and sisters. Let's protect our women, our children, and our brothers. There's no way out. After election, Pinches ametuambia vizuri. After election, hizi vitu zote mnaona. Bro, Gachagua kesho utaona anaenda Harambee Annex. Watasalimia na Ruto. Utaona wataenda, utaona wanakunywa chai. What will you say, brother? Umeenda kwa bunge la wananchi umempiga bro, umemuua, amewacha familia yake pale. How will this make you feel? It will make you feel stupid and even more worse stupid. So for you to just protect life, just make sure that you don't go to extreme, especially when it comes to politics. We have been seeing this, and please, let's just be tolerant to each other. Accept if I'm supporting one two term, accept my side of the story. Just accept it and say, you know what, brother, I can only advise you do this, but don't make it feel like I'm now a bad person because we have been facing a lot of problem in these platforms. You come here and you start talking about what the government has done good, and then somebody will come and tell you that you are stupid, abuse you. The other person will come and say, no, the government has done nothing. And the other person will abuse them seriously, that you guys are stupid, you what, what. These utterances are not good for us. We only fighting for good governance, if I'm not wrong. So me, my point is, please, let's take it easy on each other and let's protect our women and children. Thank you guys.
So guys, before we continue, kindly able to tap tufike 30,000. We are lacking, we are less 3,000. Able to tap 30,000 alafu tuendelee. Guys, we are 211, so kama kila mtu ametupatia 200 likes tutafika sasa hivi. Tutap tap mbio mbio tuendelee.
Alafu watu follow, watu follow, watu follow hapa, watu follow.
Yes. Alafu by the way, this life like yetu ya one term, sisi we don't limit. Watu wa one term watapandishwa, sisi ndo wanga wanatulimit, huwezi kupanda zao. So hapa you are free to speak your mind. Usijali hapa sisi we don't chase people. Tap tap, tuko karibu bana. Kenya Ikweta tumia ya mkono poa. Tap tap bana. Kenya Ikweta weka hiyo mkono kwa screen utap. Huyu jamaa ananisikia ama ananilenga? Tap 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 guys. Ehe, 600 to go, 600 to go. So tukiongea bana, just make sure unatupatia like engineer una shake bana. Hiyo ni tapping gani unapiga simu na mkono?
Ndugu yangu, tunasikia vibaya bwana, nasikia vibaya bwana. Kupoteza Rachel Muthoni is not something
Haya, haya, Ikweta kidogo.
nasikia vibaya sana.
Ikweta. Haya, unaongea kitu. Haya, Sidondo. Sidondo, Barista amesema ako busy, so after Barista, after Sidondo to Ikweta kuna kitu ya kusema, si ndio? So wacha Sidondo aongee, then Ikweta, then hao wengine. Pia ukifeel unaweza drop tu wengine pia wapande, but team two term ziende bwana. Eda J and Kenya Ikweta, msishuke. Asidondo, take it away. Mkitap tap eh.
Okay. Thank you very much. First of all, I want to say it is so, so unfortunate and uncalled for what happened to that lady. Differences za kisiasa, either two term or one term, should not cost somebody's life. You know, it is your right to pick which side you are supporting. That is why when we young Gen Zs who were in that struggle realized that we were being duped by somebody, we decided to take the different side, and that one should not be used against us that tukue attacked. So kenye ilifanyikia huyo mama ni kitu mbaya sana, and I'm getting reports that it is politically motivated. Si ati hata venye watu wanasema hapa, it is politically motivated. The tribal man is trying to send a message, but he should know that this is the government. Yes, that is what he should know. Alafu kitu ingine tena, these one term people are full of rage. Wamekasirika sana, but ninawaelewa because hawa watu wanasema one term. They don't know anything in politics. These are small children who were born in the year 2000 year. Walizaliwa the year 2000 year. You know there is a lot in politics that we guys should know. Siasa iko na mambo mingi. You can't just wake up na uanze kusema one term. Remember Moi's governance. Moi was hated by so many people. In fact, people complained of President Moi. And this Moi ruled for 24 good years. So we like usikuje tu kupiga kelele na kupiga nduru ati one term, two term must go, nini nini nini. Hapana, ukikuja kuongea na watu, tell Kenyans, unasema tu, unasema one term, what are you having to support your allegations? Mi hata hao watu wa one term, kama sio goons wenye niko nao wenye wananilinda vizuri, I know wangekuwa wamepotea na shingo yangu, but tuache hii mambo ya kupiga because of politics. Mimi kama sio kulindwa wenye nimelindwa na all ninis, hawa vijana wangekuwa washanimaliza hawa watu wa one term. Tuache hasira. Nyinyi ni watoto wadogo. Watu wa one term, they are so by the way, ni watoto wadogo sana. Ni watoto wajavote hata mara moja, yani wamevote mara moja. So, most of them, like 80%, hawajapiga hata kura for the first time in this country. And they want to come and pretend that they want to say that we know politics, we know how to remove a leader and how to put in a leader. That is not how things work, my friends. That is not how things work. Hii hasira ya watu one term. Na wacha niwaambie, ukiona mtu anakasirika sana, huyo ni mtu anaenda kuanguka. Ukiona mtu hasira yake imeenda 90, huyo ni mtu anapoteza. Ule mtu anapoteza hata in a boxing match or in the pitch. Sisi tumecheza huko ushago, tulikuwa tunaona timu yetu ishapigwa bao mbili. Now, how are we losing? How are we losing? We must look for people to at least slap the referee and mambo iharibike hapo. That is why unaona watu wa one term wako na hasira. They are losing. The truth of the matter is they are losing. That is why their leader, Senator Methu, they are not even united. They don't know what they want. Methu was talking back to Kalonzo yesterday, telling Kalonzo, oh, mtu ako na kura cannot deputize mwenye ako na kura 3 million. He's talking about Kalonzo. Sasa kama wao wenyewe wanapigana wenyewe kwa wenyewe, fans naye kazi yao ni kuimba wanda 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 wanda. You meet people, you look at them and you wonder, huyu mtu huyu ni mtu wako sawa kweli? Na wanakasirika. Umejua anakuambia one term, ukimjibu two term anakupiga kofi. Eh? Anakuambia one term, wewe ukimjibu two term anakupiga kofi. He wants to kill you. So watu wa one term, hii hasira mko nayo, mimi sitadanganya. Hasira, kama unaona uko na hasira, any moment you do something na unaona ushaingiza hasira ndani, manze, every day just know you are in the losing end. You are losing. Hasira inakuwaga associated na losers. Mimi hata nilikuwa nakuwa kwa shule number last. Number last akiona number one amebeba gift, haezi furahi. Asema huyu jamaa kwani mambo inakuwa mingi. So watu wa one term hamtatuua. By the way, I'm going to say this.
We are not afraid. That is hiyo mlifanya tu huko Mount Kenya huko. That thing you cannot do here. If you try attacking mtu wa two term around my surrounding here, my friend, I'll come for you. We will come for you and we will ask you questions. We won't wait for the government to come at you. We wait for those police at yule huyo polisi kwanza, huyo polisi huyo IG, huyo IG wa polisi. Just like my good friend talked about the security apparatus of this country, kuna shida. I think there is somebody sabotaging the work of President William Ruto from within.
Exactly.
By the way, President William, my dad was a brigadier in this government of Moi, and he told me one thing. When you get a government, the first thing you do, wale watu waliandikwa na ile serikali imepita, fire them, fire them. Hata wakuu wako wapi, try and fire them because these are the same same people who will be sabotaging you. Wanapata command from the retired, maybe the retired guy who employed them. So the best thing that I'll tell President William Ruto, if he will get this, manze, he needs to reshuffle a lot of things. He needs to take control, full control, full control, not just a little control. Because you can't tell me that today in Kenya things are not moving because somebody who is in where is in the United Kingdom talks to his few people who owns 80% of the transport system, and we know, tusidanganyane, we know the people who own this hii mambo ya transportation. We know where the commands come from. So President William Ruto should introduce kucounter hii kitu ya hii magari. Jua watu wataringa sana, by the way. Hii maringo itaendelea, siwadanganyi, because Rigathi Gachagua's dream is to become like Baba Raila Amolo Odinga. Rigathi Gachagua doesn't want to get to any office. Rigathi Gachagua just wants to become that opposition leader who can eat. Umejua huko opposition unakulanga na ulizwi accountability. That is why you see our father Baba made it sana. Huko opposition wewe utakula, health ikienda mbaya you won't be asked. Stima ikipanda, fuel ikipanda, you won't be asked. And that is what Rigathi Gachagua is fighting for. So mi naona President William Ruto should introduce the Moi, we had the Nyayo buses. When we had the Nyayo buses, bwana, ukiringa na hiyo super metro yako, watu wanaingia Nyayo. Ukiringa na hiyo nini yako, watu wanaingia kwa hiyo serikali. So that is what we should check as a government, as government people. Now saboteurs wenye wako kwa hii serikali, it is true there are people who are sabotaging the presidency of William Samoei Ruto. And these are people who were employed by Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru Muigai wa Kenyatta, hiyo msicheze na hiyo familia. Hiyo familia ina control, iko na imeandika watu kazi, including police officers, police bosses, DOs, DCCs au hizo ghasia zote hizo tunafaa kubadilisha, hata kama ni kuingiza basi waseme sisi ni wakabila basi, but we should push, we must do our level best to push these people away. Yani umejua sisi
Umehang.
Sidondo, Sidondo.
Nodo umehang. Kindly tap tap guys, tap tap guys, tap tap. Ndo tuache kuhang. Tap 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 tap.
Wacha nani aongee, Pinylu aongee, Pinylu aongee, alafu tuende kwa 1010 then KK. Then tukuje wa Kenya nje. Pinylu wapo?
Yes, yeah, shukran.
Let me finish up with
Shukran.
Oh, Sadondo is back. Ngoja maliza. Sadondo bado tukusikii.
Okay.
Wacha tunarudi.
Track yako.
Yes, let me finish up.
Oh yeah.
Okay, let me finish because sawa.
Sawa.
Endelea. Sadondo ongea.
Ah,
Utarudi.
Okay. I'm finishing up. Actually, I'm summarizing. I'm just saying the government should check. Kuna saboteurs kwa hii serikali yetu, kuna saboteurs wenye wanaishi na sisi hapa, kuna watu wanakula sisi kwa meza moja, lakini hawako na sisi.
Yes.
If hawa watu, the president should do his level best, aangalie hawa watu ni kina nani. It is so easy to not a sell out. This is the government. Kama we ni sell out, tutakujua tu. And that is what Uhuru Kenyatta is using kwenye control hao wenye wako nani. Na tunaona hizi saboteurs because like in Kisumu Like in Kisumu, I'm getting reports. The OCPD, I don't know the OCPD or the DC what. There is a way he was involved. In fact, alitoa hadi pesa. Eh? He even moved some money back to the
Hatukusikii bro. Hata tutarudi kwako. Eda, unamsikia?
He himself alitoa pesa.
Ah, una hang.
Na huyo ni mtu wa serikali.
Sidondo una hang.
So I'm signing off.
Sadondo, tutarudi kwako. Una hang bro, tutarudi kwako.
Eh, network yako ni mbaya. I'm seeing something very bad, Bunge la Mwananchi in comment section. Guys, can we as Kenyans at this 21st century who are not thinking like our grandmothers were thinking, just forget about our tribal politics? My name is Eda Wanjiru Kiruka. I'm from Kiambu County and I'm supporting William Samoei Ruto because Kenya right now is so metropolitan. How do you tell me ati juu mimi ni Mkikuyu sifai kuchagua William Samoei Ruto? Well else my brother ameoa Mkisii, my cousin ameoa Mjaka. You know, that says hawa watoto wenye wananiita auntie, then what will it become of them? Eh? Watachagua tribe gani? Grandfather ni Mkikuyu, baba ni Mkikuyu, mama ni Mkisii. Guys, the only fight that we will fight at this century is tribal fight. Washajua, washajua, and they want us to think in our tribal lines. Can we forget about our tribe? We can only have one president. As in, tunaweza kuwa tu na president kabila moja at a time. Leo ni William Samoei Ruto. Tukimalizana na William Samoei Ruto, labda itachukuliwa na Mluya ama Mjaka ama Mkamba. It is not about the tribe of the president. It's about what he's doing in this country. Hmm? Guys, hii comment section naona mkisema sijui juu Sido Sido ati Sido Sido ni ati Mjaruo sijui nini. Mi ama Kikuyu. Huh? We have Kambas, we have Luos, we have Luyas who are supporting William Samoei Ruto because it's not about the tribe. It's about the Kenya that we want to see. Ukweli nayo isemwe, William Samoei Ruto amefanya kazi. Hata tu, ukweli ni kama mwangaza ama mimba. You cannot hide it for a long time. It will come out. There is no president in the Republic of Kenya who has done Kenya tax justice kama William Samoei Ruto. We will stand with that. And if you'll have to kill us, then that means you will kill so many of us. And if you kill us, still kuna mbegu tu mahali itatokea ya kudefend the truth, and the truth will set us free. So muache kuleta hii maneno ya ukabila. But sasa wewe juu ni Mkikuyu unakuja hapa kutusiana, sijui wewe ni Mkamba unakuja hapa sijui nini nini, nido nido na kuona. So politics, wacheni niwaambie, SIASA, it's a game of numbers. Huh? And that is why in our constitution it is a democratic right that simple majority. That means katiba inasema hatuwezi kuwa side moja sisi wote. Mahali ambapo we will get what many Kenyans want is through the ballot. Wewe weka hiyo kadi yako hivi. Kama wewe una support one term, fanyia one term campaign, convince people why they should vote one term. Sisi wenye tuna support William Samoei Ruto, let us show you why we are supporting William Samoei Ruto. At the end of the day, Kenya is bigger than any one of us. Any one of us. Ikifika 2027 tutaenda tuchaguane, na niko sure tu tutawanyorosha enyewe taptapini.
Sawa. Pinyuo, Pinyuo, alafu Kenya Equator, then tuende kwa Nelson, then 1010 KK Kahapi.
Ah, asante sana ndugu,
Pinyuo, take it away.
asante sana, asante sana ndugu yangu,
Guys, tapini tufike 50,000 kindly.
asante sana ndugu yangu. Nimesikia watu wameongea vizuri sana, wametetea huyo dada kwa sababu tuliona vile alichomwa na pia tumeona kwa sababu tunasikia amepass. So all and all, all and all, kitu alifanya ni kitu mbaya. Sasa imagine hiyo kitu ingefanywa kwa stronghold ambayo pale tutam wako hapa TikTok ingekuwaje? Singekuwa moto, ingekuwa hiyo jamii yote sahii ingekuwa wamebandikwa wamefanya hiyo kitu na ni mtu mmoja.
Sasa hii kwa sababu imefanyika area zao, unaona bila umetulia, ni kama kitu haiko. Hata life zao ukienda waongei. Lakini ingekuwa imefanyika kwa stronghold ya two term, ungesikia bila wanaongea hapa. Ungesikia bila wanaongea matope hapa. Ungesikia bila wanaongea negative hapa. So hao watu mimi naitanga wanakuwa na nyege ya siasa. Hao ndio wanasemanga nyani haoni matako. Kwa sababu mkuki kwa nguruwe ni tamu, kwa binadamu ni chungu. Mimi nakwambia example, si unaona hii mambo ya ule jamaa alipigwa, ule senator alipigwa huko. So alikurudi jamii mzima huko. Na hao ndio walikuwa nawika nao kwa TikTok hapo kutafuta nao views na kutafuta nao likes na kutafuta nao followers. Na kutafuta nazo watu ambao wanaishi nchi za nje watumie mabundle. So all and all, unajua hao watu wanajionanga wanajua vitu sana. Hao vijana wanajitanga jinsi ambayo iko kwa one term. Juzi uliona ule mwimbaji alienda kwa president kufanya kazi yake mwimbaji. Mwingine amekuja kuchochea anasema anafanya nini hivyo. So alikuwa anafanya kule wapi? Na yeye anajiita teacher. Na gani hata wazazi wake ni walimu. So wamebeba wazazi wake wa resign kwa serikali basi. Kama kila kitu ya serikali ni mbaya. Wa resign kwa serikali, wale wazazi wao wanafanya kazi kwa serikali, kama ni mwalimu, kama ni maskari, kama ni nini, wakae nyumbani. Serikali lazima ikue. Na mimi nawaambianga watu, good leader, a leader lazima akuwe muaji. Lazima hata watume wa Mwenyezi Mungu aliua. Kwani walikuwa wanaua miti, walikuwa wanaua watu? So walikuwa wanaua watu kutetea jina ya Mwenyezi Mungu. So serikali pia lazima protect serikali yake kwa njia zote. Hata Yesu mwenyewe aliua. Ukienda kusoma Luke na kwa Luke 27:19 alisema alete wale ambao wananipinga hapa, toa vichwa zao mbele yangu hapa. A leader lazima protect leader yake. So wacheni hapa kubembelezana hapa, unataka Ruto akuwe malaika. Yeye si malaika. So kitu iko lazima sisi pia vile tuko ndo Mwenyezi Mungu anatupea serikali vile tutu iko. Tunapewa leader kulingana na tabia zetu. Tunapewa leader kulingana na tabia zetu. Sisi ni waizi, lazima tupee leader mwizi. Sisi ni makabila, lazima tupee leader mkabila. Hakuna siku tutapata leader ambao si mkabila, si mwizi kama tabia zetu. Haya, tukisema hii mambo ya tribe, wale ambao wanaongeza tribe hapa ni majenzi hata kuliko wazee. Kwa sababu hao ndio kwa social media, hao ndio kuna masimu. Ukiona vitu wanapost hapo, wewe umeshaona mzee akipost vitu hapo hivyo. Wakisema huyu ni tribe, huyu ni tribe, sio majenzi tu. Na wanasema hapa ni tribeless. All and all, kitu imelipania ule madam ni mbaya. Lakini imeshatendeka. So next person, wewe mtu yote pale huko ujiprotect. Kwa sababu hatutakuwa kila siku mtu akifanya hivyo nalia. Sasa huyo amemchoma. Kuna mwingine aliweka hii tattoo, kuna mwingine alikuwa na tattoo aliandika Ruto the fifth. Kwa nini huyo hawakumchoma wakati hiyo? Ile wakati Ruto alikuwa anaingia. Kuna mwingine aliweka kwa mkono. Niko na hiyo picha. Kwa nini hawakumchoma? Huyo ndio sasa kuna mchoma. So hii double speaking, hiyo unafiki wako nayo na hypocrite ambao wako nayo wawache. Kama wajui siasa warudi kwa biashara walikuwa wanafanyanga. Kama wajui siasa warudi kwa biashara ambao walikuwa wanafanyanga. Kwa sababu siasa itaki hizo ma feelings wanaleta hapa. Wako hapa wanatukana wapo kwa hapo comment section. So waende maandamano. So waende maandamano, waende hizo matusi yao, waende watukane watu kwa barabara huko. Wamejaa hapa wakifanya nini? So all and all. So sisi kama watu wa two term pia sisi tukifanya hizo vitu asituletee ujinga pia. Kwa sababu sasa hakuna mtu au watu wa one term, hakuna mtu amepinga hiyo kitu. Wote wamenyamazia kama kitu haijafanyika na wanaona. Sasa hii utaona watafungua live wanasema wanatetea au wanapinga kwa sababu tumeongea juu ya hiyo kitu. So hao watu mimi nasemanga wako na nyege ya siasa. Na hii nyege ya siasa yao itaisha. Hii nyege yao ya siasa itaisha. Isha. Kwa sababu gani nasema hivyo? Walikuja hapa na moto wakamwambia Matiang'i awache kazi yake. Matiang'i akawacha kazi. Sasa hii Matiang'i kwa wapi na hizo nyege zao ya siasa? Walikuwa na drop watu kwa life zao. Haya, sasa wakakuja Morara, wakamfungia paka party nini nini, wakasema amekula pesa. Hiyo nyege ya siasa iliisha wapi? Sasa hii nyege ya siasa imekuja kwa Sifuna. Hii ni upepo itapita tu. Hizo nyege watapeleka wapi? So wawache tutuletee hizi nyege ya siasa. Kama wajui siasa warudi kwa kazi walikuwa wanafanya. Kama wengine walikuwa waizi warudi kwa wizi yao. Kama wengine walikuwa kwa street warudi kwa street. Kama wengine walikuwa watchman warudi kwa watchman. Watuwachie siasa, tuendelee na siasa vile tunafanyanga siasa hapa. Kwa sababu wamezoea sana. Wanaona matusi ndio siasa.
Piny Luo umeamua.
Wanaona ni kutukana watu ndio siasa.
Wewe enda angalia TikTok hapa kitu wanaongeanga.
Sawa bro.
Hawa wanasema tutoi Ruto, hawa hawana agenda. Wewe utaweza support mtu hana agenda?
Sawa, asante bro. Asante. So ndo kila mtu aongee, nitaweka timer kwa profile 5 minutes each. So sorry?
Eh, iko sawa.
Ah, sawa, asante bro Pinyluo. So nitaweka timer kwa profile ita count. So before tuendelee, kindly si tufikishe 50K. Tunataka watu waone hii live. Si tutap tap ifike. Eh, tuendelee 50K ndio 10 10 aongee, then Kenya Equator. 50K, then Nelson, then Nelson kuwa ready after Kenya Equator, then Kapi was first, then KK.
Na Nelson pia.
Tutap chini ifike 50K. Si leo hata you can break record ifike 100 bana. Hii kitu nataka watu waone. Kenya Equator hujui kutumia mkono. Cherargei, tumia mkono. Cherargei, tumia mkono. Tap tap screen.
Acha hata mimi nikae vizuri sasa.
Ifike 50K.
Vidole zifanye kazi.
Yeah. Okay. Eh, bwana, unajua sisi hatunanga mtu anatupatianga gift. Ingekuwa ni nini udaku hapa tungekuwa na ma lions manini. We, kwani hapa kwa watu wa two term hakuna gift one term, si hata mkasirike.
Ingekuwa watu wa one term wako na hasira, hawezi tupea
Eh? Iko karibu 50 guys.
Unajua sisi watu wa two term
Bwana, yani
sisi gift sisi Mungu ndo anatusaidia.
wanasemanga Itumbi anatutumianga kitu. Itumbi bado hajatuma kitu, tutatuma tu.
Itumbi hata hana namba yetu, achana hata kutumba kitu.
So wanasemanga hivyo. Lazima tuende na rada yao. Wanasemanga hivyo, lazima tuende na rada yao tu.
Haya, sawa, haya.
Ah, General ametuma gift hapo sasa tutume good good
Kaa hapi. Ah, hii itakuwa my first gift.
watu wameanza, watu wanachangamka.
Haya, 10 10 ukiongea hope gift. Pia naambiwa hapo kwa comment section comment art. Sijui art inasaidia live kupanda sana. Comment tu na emoji ya art. Eh, art.
Ah.
Tunasema pandisha gifta kama mimi.
Hey, kuna mtu amekupea heart me.
General, tuma gift upandisha.
Kuna mtu amekupea heart heart.
Oh, hiyo ni nini?
Hiyo ni gift, hiyo ni do.
Okay, good. Haya, sina idea. Haya, mtap tap bwana mtee hizo ma art na ma art me. Eh.
Eh, hivyo.
Bwana wako upe atmi, lakini hakuna.
Bwana, hata sisi leo tubuy data bwana. Hatulipwangi. Ukweli ndio mtakaki kujua bro, tungekuwa.
Ni doni.